Tukielekea huko nchini China, tunafahamishwa kwamba mwanaume mmoja aliyewaua watu kadhaa kwa kuelekeza gari lake kwenye umati wa watu waliokuwa wakifanya mazoezi nje ya uwanja kusini mwa Uchina amenyongwa, vyombo vya habari vya serikali ya nchi hiyo viliripoti. Fan Wenhong mwenye umri wa miaka 62 aliwaua takribani watu 35 na kuwajeruhi zaidi ya makumi ya watu tarehe 11 Novemba mwaka jana baada ya kuendesha kwa kasi gari lake kwenye eneo la mazoezi huko Zhuhai katika shambulio linalosadikiwa kuwa baya zaidi katika ardhi ya China kwa mwongo mmoja. Mtu huyo alitekeleza mauaji hayo baada ya kudaiwa kutoridhishwa na jinsi mali yake ilivyogawanywa baada ya kutalakiana na mkewe, mahakama ilieleza. Hatua ya kunyongwa kwake inajiri chini ya mwezi mmoja baada ya mahakama kumhukumu adhabu ya kifo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.